Mambo vipi Tanzania? Naamini majukumu yanaendelea kawaida, kwa sababu maisha lazima yasonge ili upate chochote kwa ajili ya maisha kila siku. Ya kidogo leo katika tafiti zangu nilikutana na historia tata sana ya kabila la Kisukuma, na leo nataka tujifunze zaidi chimbuko na asili ya Msukuma. Ya nianze tu kwa kusema nishukuru Mwenyezi Mungu kuniwezesha na kunijalia kufafanua kilichopo hapa ili mwingine anufaike na afaidike na ajielewe yeye asili yake imetokea wapi. Binafsi mimi katika tafiti zangu niliona ili andiko ni sahihi zaidi na nilielewa kiundani zaidi kulingana na kile ambacho watafiti waliandika na kuelezea kiundani zaidi. Niliona sio mbaya zaidi kuanika wazi hapa ili tujitambue zaidi. Na sitoishia tu kwa kabila la Kisukuma, nitakuwa naendelea kufanya utafiti hata makabila mengine mengine. Kwa hiyo msijali kabisa, hata ambao sio Wasukuma. Kwa kuanza kabisa tu, jina langu halisi naitwa Ezekiel Emanuel. Ukiingia katika akaunti yangu ya YouTube natumia jina la Izo MC. Ukiandika Izo MC, kwa hiyo utapata hizi simulizi za asili, hata stori zingine tu ya utafaidika zaidi na utajifunza mambo mengi ambayo kuyafahamu. Kwanza kabisa nianze kwa kusema mwanzoni mwa mwaka niseme tu miaka ya 1960 kulizuka ishara ya ukabila uliokuwa na mlengo wa kisiasa ambapo Wasukuma walitaka Kisukuma kiwe lugha ya taifa. Walitengeneza machapisho mengi sana kwa lugha ya Kisukuma likiwemo na gazeti maarufu sana lililoitwa Nyalubanja. Lakini hekima ya Mwalimu nikimaanisha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mwasisi wa taifa letu, rais wa kwanza Tanzania ya niseme Tanzania ya hekima za Mwalimu zilitumika kuzuia hii hali ambapo machapisho mengi ya Kisukuma yalipigwa marufuku. Yani pale ina maana pale angeruhusu kabila ya tusingekuwa tunaishi kama sasa hivi. Maana sasa hivi tunaishi kwa raha sana, tunaishi kama vile familia tu, tunaoana hivyo sawa, kabila jingine kabila jingine kama hivyo. Nadhani alifanya jambo zuri zaidi na pongezi kwa hilo. Nadhani hata hicho kitabu kwa sasa huwezi kukipata maktaba, labda kwa mtu binafsi hasa wale wa watu wa zamani. Nadhani ambao wanapenda kusoma historia, nadhani hivi vitabu watakuwa navyo. Kwa utangulizi tu yaliyomo katika hii simulizi. Kwanza nitaanza moja kabisa mahali yani Wasukuma wanapopatikana. Ehe, na afu nachofuata, afu cha pili maana ya neno Msukuma, asili au chimbuko la Msukuma, utawala wao ukoje, mila na desturi za Wasukuma. Sawa sawa. Sasa hapa na kuomba uwe makini sana, yani usikilize, yani point kwa point, yani maelekezo kwa maelekezo. Nachohitaji hapo ujifunze zaidi hichi ambacho nimekianika hapa hadharani. Siwezi kuficha chochote hapa, maana nataka tujielewe kidogo. Wasukuma, naanza tu kwa kusema kwamba Wasukuma wanapatikana kaskazini mwa Tanzania katika mikoa ya Mwanza, Shinyanga, Simiyu, Geita, Tabora na kwa sasa sehemu kubwa ya Katavi na Rukwa inakaliwa na Wasukuma. Ya nadhani unaona jinsi gani Wasukuma walivyo na sehemu kubwa yani karibia mikoa sita yani ya uhakika ni mitano na mingine ya ziada katika mikoa mingine. Sasa huko waliko wameenea sana sasa hivi yani wamesambaa sehemu kubwa. Kwa Kwa sasa haina ubishi kuwa kabila la Wasukuma ndiyo kabila kubwa kwa Tanzania bara na visiwani. Nadhani katika hili hakuna mtu ambaye anaweza kupingana na mimi nachokizungumza hapa. Yeah. Sasa hapa tunakuja kwenye hili neno Msukuma, maana yake nini? Hapa yani tupo darasani kabisa. Nataka sasa nikuelezee. Wewe unajijua ni Msukuma tu, lakini hata ujielewe, ujue ulikotokea, chimbuko lako, ulipatikana vipi ukawa Msukuma. Sasa leo hapa unatakiwa ukae kabisa, ukae kabisa yani. Tuliza akili yako ili nikupe maelekezo kiupana zaidi. Neno Msukuma au kwa Kisukuma wanasema Suguma, linamaanisha kaskazini. Kwa kuwa Wasukuma wanaishi kaskazini, yani kimaanisha Suguma, ndiyo sababu ya kuitwa Wasuguma au Wasuguma, nikimaanisha wa kaskazini. Bila shaka jina hili waliitwa na Wanyamwezi kutoka Tabora, baada ya kuwepo mwingiliano wa kibiashara na kuoana. Kwa hiyo hili jina Wasukuma waliitwa na Wanyamwezi, maana Wasukuma walienea mpaka mikoa ya Tabora, walifika kule. Ya, ukizingatia mkoa wa Tabora ni mkoa wa Wanyamwezi, lakini sasa sehemu kubwa wanakaa Wasukuma kuliko hata wale Wanyamwezi sasa. Okay, tuendelee. Waliwaita Wasukuma, yani watu wa kaskazini, hali wao Wanyamwezi wakaitwa Wadakama, manake wa kusini. Ndio maana mtu anayetokea Tabora akija Usukumani, Shinyanga, maeneo mengine kama vile huko Mwanza, huwaga wanaitwa Wadakama. Wadakama, mtu anayetokea kusini kusini huko. Na wao Wanyamwezi wanawaita Wasukuma watu wa ni watu wa nani, Wasuguma, watu wa kaskazini, hivyo. Jina la Wasukuma sio jina walilofahamika tangu awali. Awali walifahamika kama Wakiliti. Sikiliza hapo. Awali walifahamika kama Wakiliti. Kwa hiyo hapa Msukuma zamani alikuwa haitwi Msukuma kama anavyoitwa sasa hivi, alikuwa anaitwa Mkiliti. Mkiliti. Jina hili walitumia sana Washashi au Wagwe, watu wa Musoma na Bunda, sawa, Wagwe Washashi, Wagwe Washashi. Kwa hiyo wale Wagwe sasa walikuwa wanawaita Wasukuma ni Wakiliti, watu wa Musoma huko na Bunda. Tunakuja sifa za kabila la Msukuma ni zipi? Tutaanza kuziona moja baada nyingine. Kwanza ni wakulima na wafugaji. Ya, nadhani katika hilo hakuna mtu wa kupinga pia. Ya, na mnajionea kabisa ni watu wakulima, asilimia kubwa ni wakulima, wafugaji. Mifugo mingi utaikuta Usukuma ni nyingi sana. Mtu unakuta anamiliki ng'ombe 100 na kadhaa huko, wanalima sana kama kawaida, wapole. Ya, Msukuma ukimwona ni mtu tu mkarimu mkarimu hivi, yani mtu wa kawaida, hana mambo mengi sana kivile. Ya, yani uso, yani muonekano wake ndo alivyo. Hiyo sasa haimaanishi kwamba mpole ndo mnyanyasi. Utakutana na ngumi jiwe. Ogopa. Rangi mchanganyiko weusi na weupe. Rangi zao yani hivyo zimemix kivo tu yani kama makabila mengine yani. Ni wavumilivu, sawa, ni watu wenye subira sana, hawanaga mambo mengi, hawanaga haraka vile. Maisha ya ile ya shida na nini, waga ni wavumilivu sana. Sio watu wa haraka haraka, ni wagumu sana kufanya maamuzi hata katika wakati mgumu sana. Ya, waga ni watu wa subira kulingana na asili yao na mifumo yao ilivyo. Wana kisasi, wana kisasi. Yaani ukimkosea vile, ya waga anatunza tu, ya waga si mtu mwepesi kivile nini. Lakini ipo siku atakuja tu Akwambie ukweli yani, au alipize kila ambacho uliwahi kumfanyia. Ya, ila ni watu ambao hawanaga haraka, maamuzi yao sio ya haraka haraka vile. Ya, huwa ni watu wa subira sana. Hawapendi kushindwa hasa mbele ya mwanamke. Ya, yani wenyewe wanaamini mwanamke atakuwa ni mwanamke na mwanamume atakuwa mwanaume. Kwa hiyo sio kwamba eti aolewe na amuoe mwanamke afu mwanamke awe na kibesi. Sawa, kila mtu ana haki ya kuzungumza, lakini mwanaume atasimamia kama nafasi yake ilivyo. Na haimaanishi kwamba tunaposema hawashindwi kwa mwanamke, namaanisha kwamba yani wenyewe hawapendi kushindwa, yani hawataki mwanamke amshinde katika jambo ambalo linamhusu yeye, yani katika nafasi yake. Ya, wana miili mikubwa na kati ya kama kawa miili yako kama unayoiona, yes, iko top kidogo yani, ya iko imeshiba fresh yani, imeshiba wako vizuri ya, wana nguvu yani, yeah, nguvu zipo sana tu. So unajua asili yao kule kulingana na vyakula wanavyokula vile, waga nakula msusi wenye nguvu yani, yeah, unaongeza joto mwilini, kitu kama hicho. Kwa hiyo wewe piga jimu zako tu ili ukijichanganya lazima ukalishwe huko hivyo. Asili sasa na chimbuko, asili na chimbuko la Msukuma. Hapa ndo tunaianza story rasmi sasa. Kama nilivyotangulia kuelezea hapo awali, kabila la Msukuma ni changa kuliko makabila yote Tanzania mara, yani bara, maana historia ya kabila hili haiendi nyuma zaidi ya mwaka 1500. Kwa hiyo kuanzia mwaka 1500 na kuendelea ndo kabila la Wasukuma lilifahamika, lakini tukianzia 1849 kidogo lilikuwa halieleweki kidogo. Ambapo miaka hiyo makabila mengi ya Tanzania yalikuwa yanatambulika. Kwa hiyo makabila mengine tuseme Wachaga, Wahaya, kabila mengine tu Wagogo na wengine mengi, na makabila mengi mengi yalikuwa yanatambulika TZ Tanzania. Yalikuwa yanatambulika ya katika Tanganyika. Chimbuko sasa, tunaenda chimbuko. Yani hapa sasa naomba kidogo utulize akili usikilize. Yani hapa sasa ndo wewe Msukuma ulianzia hapa sasa, napoenda kuelezea hapa. Hapa sasa ndo Msukuma alianzia. Tena nakuomba kabisa, yani utulize akili yako, kama una vitu vingine unafanya, naomba uviache kwa muda mchache tu, kama dakika ngapi hivi, ili ujifunze zaidi. Sawa. Kitabu cha Jumuiya ya Watemi wa Kisukuma kiliandika kuwa miaka ya 1550 kabila la Wasukuma ndio lilianza kujikusanya na kutengeneza makao maalum. Utafiti unaonyesha kuwa historia ya kabila la Wasukuma halikutoka nje ya Tanzania. Kwa kizungu wanasema primary immigration ya immigrant kama yalivyo mengine, ila lilitokana na mwingiliano wa kuoana baina ya makabila yaliyokuwa yakitokea nje na kuingia Tanzania, yakiambaa mashariki na magharibi mwa ziwa Victoria. Nadhani utakuwa umenielewa kwamba kabila la Wasukuma ni kabila ambalo lilitokea hapa hapa, alikutoka nje ya Tanzania. Kwa hiyo Msukuma ni Mtanzania halisi kabisa, yani yeye hajatokea nje, ila sasa alitokana na makabila ambayo yalikuja katika ukanda wa ziwa Victoria. Kwa hiyo mwingiliano wa hayo makabila ambayo yalitokea nchi mbalimbali ndo yalimzalisha Msukuma akapatikana hapa Tanzania, akapatikana hapa Tanzania. Yeah, tofauti na makabila mengine ambayo yalikuja tu, yalikuja. Yani hem, tuendelee, tutaona huko mbele.
Taona huko mbele, ila nikisema hivyo simaanishi hata makabila mengine sio wa Tanzania, na ni makabila na yenyewe ni ya hapa hapa tu ya, kwa sababu kusimamishwa nchi ndio makabila ambayo yaliyokuwepo katika nchi yetu. Katikati ya mwaka karne ya 14 iliingia misafara ya wahamiaji wengi kutoka Uganda, Kenya, Sudani, Rwanda. Wahamiaji wengi kutoka Uganda, Kenya, Sudani, Rwanda na Kongo wakatua kuzunguka ziwa Victoria kuendelea na shughuli za uwindaji na uvuvi. Wakaanza kuoana na kuanzisha lugha tofauti kulingana na mazingira. Mfano, misafara iliyotoka Kenya, Sudani na Ethiopia ilitua kaskazini mashariki mwa ziwa Victoria. Mchanganyiko na misafara hii ilitengeneza lugha ya Wazanaki, Washashi, Wajita, Wakurya. Unaelewa sasa? Hizo nchi nilizozitaja hapo ndio nchi ambazo zilitengeneza hayo makabila unayoyasikia huko Musoma sasa. Kwa hiyo na wenyewe watu wa Musoma au makabila yenu yao ndo asili yenu hiyo. Yaani kila mmoja atajifunza tu hapa. Kila mmoja atajifunza hapa tena vizuri sana. Tukiendelea tena tuendelee msafara sasa. Misafara kutoka Uganda, Rwanda, Burundi na Kongo walitua magharibi mwa ziwa Victoria, huku wakizalisha makabila ya Balongo, Bakamba au wafua vyuma, Balongo, Bakamba au wafua vyuma. Nadhani majina yapo sana Kisukumani, Balongo, Bakamba. Kuna watu wakinaitwa wakina Nkamba. Kwa hiyo kuna mtu anaitwa Nkamba au Bakamba. Ama jina hapo Usukumani sana ya. Kwa hiyo sasa au wafua vyuma, sawa. Ndio maana kule vijijini Usukumani ukienda kuna majembe yanaitwa ligembe lya Balongo. Nadhani mnayaelewa yale majembe fulani hivi yana kama vile yani yamechonka chongoka yani. Sasa yale asili yake ndo huko sasa. Na wewe Msukuma ndo jielewe, ndo asili yako hiyo. Bashi, kuna watu walikuwa wanaitwa Bashi, wale wawindaji sasa. Bashoma, Bazinza, Washubi. Miaka ya 1400 makabila ya magharibi mwa ziwa, yani Malongo, Bashoma, Bazinza, Bashi na Washubi walianzisha biashara ya vyuma vya kilimo na uwindaji, wakaanza kuwauzia watu wa mashariki na kusini mwa ziwa. Nikisema Wanyamwezi, Wajita, Washashi, Wazanaki na Wakurya ndo hao sasa. Biashara hii iliwafanya waanze kuoana na kuzaliana, mwingiliano baina ya makabila haya yenye lugha na tamaduni tofauti. Baada ya miaka mingi waliibua lugha mpya tofauti ikiwa na mchanganyiko wa misamiati na lahaja mbalimbali, yani zile lafuzi kutokana na lugha zao mama. Lugha hii ilikuwa kwa kasi sana, kwani hawa watu walikuwa na uwezo wa kuzaliana sana kuliko saidiwa na wingi wa vyakula na samaki na wanyamapori. Mwisho wa karne ya 15 watu wa lugha hii ngeni walianza kujikusanya makundi makundi na kuanzisha makazi ya kudumu maeneo mbalimbali.
Kuzunguka ziwa na mapori ya kaskazini mashariki mwa Tanzania. Kabila hii baadaye ilitambulika kwa majina tofauti tofauti kulingana na mahali. Mfano, Wajita waliwaita Wagwe na Washashi waliwaita Wakiliti. 1550 watu hawa walianza kuambaa kusini, yani inamaanisha Dakama kwa Kisukuma, ambapo kwa mara ya kwanza waliitwa Wasukuma, maana yake kaskazini kwa Kinyamwezi na Kisukuma. Hapo sasa nadhani umefuatilia hapo hizo jamii ambazo nimezitaja. Sasa ndo jamii ambazo zilizalisha Msukuma. Kwa hiyo ndo maana kule Musoma kuna watu Wagwe, tulisema hapo awali, Wagwe ambao ni watu wa Musoma na Bunda. Kwa hiyo jamii za Musoma ndo jamii ambazo ziliingiliana na kuzalisha kabila la Msukuma. Naomba tuendelee kidogo hapa. Hapo ndipo mwanzo wa jina la Wasukuma. Waandishi wa kitabu cha historia ya Wasukuma katika utafiti wao walipata ushahidi mwingi sana unaokubaliana na historia hii. Binafsi nakumbuka machache kati ya mengi ndiyo yasoma. Ushahidi wa mfanano wa majina, ushahidi wa mfanano wa mila na desturi, ufanano wa misamiati mingi, ushahidi wa simulizi kutoka na watu wa kale, mfanano wa majina. Naomba tumalizie hapa, alafu kwa siku nyingine tutaendelea na somo letu kuhusu kabila la Wasukuma, asili na chimbuko lake. Ufanano wa majina. Majina mengi ya asili ya Wasukuma kama Milembe, Shoma, Sia, Holo, Ngolo, Kamba, Minza, Mwashi, sawa, Mwaya, Kwimba na kadhalika. Ukichunguza kwa undani zaidi, majina haya hayana maana kwa lugha ya Kisukuma. Hata ukimwambia Msukuma yeyote halisi kabisa kutajie maana ya majina hayo, bila shaka hawezi. Ya, wanaitanaga tu, lakini kwa sababu asili ya majina si haijatokea Usukumani, asili ilitokea na mwingiliano makabila ambayo yatoka nje ya nchi, ambayo kama nilivyokueleza hapo awali. Hii ina maana kuwa majina haya yalikuwepo kabla ya Wasukuma, sawa? Yani majina yalikuwepo kabisa, yani sio kwamba eti Wasukuma ndio walianzisha, sawa? Na pengine yalitokea nje ya Tanzania. Milembe kwa mfano, jina la Milembe sasa, mtu muwe makini kidogo hapo. Milembe asili yake ni Uganda, sawa? Kwa hiyo ina maana misafara ilitokea Uganda ilizalisha kabila la Kisukuma au ndio chimbuko halisi la Msukuma. Milembe asili yake ni Uganda, maana yake ni peace. Peace kwa Kiswahili ni amani, inamaanisha hivyo. Kwa hiyo ukisikia mtu nda Milembe, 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 huyo ni amani, maana yake ni mtu wa amani, sawa. Shoma inatokana na msafara iliyotoka Uganda tena, ukakutana na watu wa kando ya ziwa wakashindwa kuelewana na kilugha, wakawaita Washoma. Washoma, ndio maana kisa kuna kitu, kuna makabila mimi inaitwa Washoma, sawa. Maana yake Washomangila kuongea, yani wala ambao walikuwa hawaeleweki, hawaelewani lugha, sawa. Kwa hiyo asili ya jina la Shoma lilitokea Uganda, sawa. Kwa hiyo hizo jamii nazokueleza hizo ndo jamii ambazo ni chimbuko la Msukuma, sawa, ambazo zilikuwa zinatokea nje ya nchi kama Uganda. Holo asili yake ni Rwanda, ya kama Nyanjige, Rwanda, hii maana yake nzuri, yani maana ya Holo ni nzuri na asili yake ni Rwanda. Ndio maana kule wa Rwanda na wenyewe ukutasikia mtu anaitwa Obaholo, sio Baholo, ya. Kwa hiyo majina ni asili yake ni ni Rwanda. Nadhani mtakuwa tunaelewana mpaka hapo, sawa? Ngolo asili yake Umasaini. Yani huyu Ngolo asili yake ni kutoka kule Umasaini kwa kina Masai. Masai ambao unawaona hapa Tanzania, hawa Masai si kwamba eti sio asili kabisa. Hawa nadhani wengi walitokea Kenya huko. Kwa kuna misafara fulani iliyotokea kule na kuingiliana hapa, akazaliwa mtu anaitwa Holo Ngolo, ndo asili na chimbuko la Msukuma, ndo jamii ambazo zilizalisha Msukuma. Kwa wao tunaowataja jamii tuna kabila tunawataja ni ndo damu yetu. Kuna Nkamba Kamba mwenye katokeaga Rwanda. Jina hili asili ya hili jina ni Rwanda. Vile vile Wasukuma wana majina kama Nyanjige, Magesa, Sato. Haya majina ni ya Wajita, sawa. Nyanjige, Magesa, Sato, haya majina ni ya Wajita. Kuna Mwita Malwa asili yake Wakurya, sawa. Joke kama sikosei ni Washashi. Kuna kina Mungu asili yake Wanyiramba. Kwa hiyo ndo maana nilikwambia awali kwamba hawa jamaa wa Musoma ni damu yetu kabisa. Ni damu yetu kabisa. Maana mimi muda mwingine nimetokea huko huko, ni asili yangu ni hiyo ya Usukumani. Ndio maana leo nimejikita kulichimbua zaidi ili kabila, hata wenzangu wale waelewe vizuri kiundani zaidi ya. Leo sasa naomba tuishie hapa kwa leo. Kwa kipindi kijacho tutaendelea zaidi. Historia bado ni ndefu sana. Ni kushukuru yule ambao umepoteza muda wako kwa ajili ya kusikiliza au kusoma hii story kwa manufaa yako kabisa. Ya pia usisahau kusubscribe akaunti yetu ili tuendelee kuwa na ufanisi zaidi ya, na kutoa huduma zilizo nzuri zaidi. We subscribe, share, like, comment, itapendeza zaidi. Nipo kwa ajili ya kujuza kile ambacho kinakustahili. Ya, asanteni sana. Kama nilivyojitambulisha hapo awali, naitwa Ezekiel Emmanuel. Ya, ukiingia kwenye akaunti yangu ya YouTube inaitwa Ezo MC, natumia jina la Ezo MC. Kwa hiyo ukiandika tu hivyo vitu vyote vinapatikana, burudani zingine zingine zipo. Ya, wengine tumezaliwa kwa ajili ya kuburudisha watu tu, ya kuhakikisha mtu anatabasamu kila wakati. Ya, nikutakie siku njema na majukumu mema. Asante sana.
Leo nasema leo, mwana wa Kisukuma bado nasema nipo siteteleki. Pelekeni salamu zangu kwa huyo Kibelenge, hisimenti menasa ukuta, hakika sibanduki. Leo nasema leo, mwana wa Kisukuma bado nasema nipo siteteleki. Pelekeni salamu zangu kwa huyo Kibelenge, hii ni feri imetia nanga, ziwani haiondoki.